Mpenzi mtazamaji wa Green TV, kama ilivyo kawaida ya Chama cha Mapinduzi, leo walikuwa na kampeni za uchaguzi katika jimbo la Ukonga, na leo walikuwa Mazizini katika kata ya Ukonga, viwanja vya barabara ya Chang'ombe, ambapo timu nzima ya kampeni ikiongozwa na katibu wa siasa, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Humphrey Polepole, walimnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi, wakieleza namna Mwita Waitara, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, atakapokwenda kuleta maendeleo katika jimbo la Ukonga.
Nyimbo zote za Toti zilizoimbwa hapa ziko kwenye CD. Kwa hiyo wale wanaozihitaji watazipata. DJ, twende kazi.
Mapema kabla ya kumkaribisha mgombea wa Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole aliwaeleza wananchi wa jimbo la Ukonga, hususani walioko Mazizini, namna Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Rais John Pombe Magufuli kinapotekeleza sera na ahadi kwa vitendo. Kudhihirisha hayo, alieleza machache ambayo Chama cha Mapinduzi katika awamu hii ya tano ndani ya miaka miwili kimeweza kuyafanya kwa ufanisi mkubwa. Moja, aliongelea juu ya ujenzi wa reli ya kisasa hali maarufu kama standard gauge ambayo itajengwa kutoka katika jiji la Dar es Salaam kuelekea mikoa ya bara, Morogoro, Dodoma, Singida, Shinyanga, Mwanza, Katavi mpaka Kigoma. Lakini vile vile reli hii itajengwa mpaka nchi za jirani, Burundi pamoja na Rwanda. Lengo la ujenzi wa reli hii ni nini? Ni kuhakikisha kwamba inasaidia au kurahisisha usafirishaji wa mizigo na Watanzania wanaokwenda mikoa ya bara. Hii ni ahadi ambayo imetekelezwa na ilielezwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015. Lakini hakuishia hapo. Ameeleza namna Chama cha Mapinduzi kinapokwenda kwa kasi katika ujenzi wa barabara. Ameeleza namna miundombinu inavyojengwa si katika jimbo la Ukonga tu, bali ni ndani ya nchi ya Tanzania. Kila unakokwenda miundombinu imekuwa ikijengwa. Alieleza kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya tano ni serikali ya vitendo. Akawaomba wananchi katika jimbo la Ukonga kumpa nafasi Mwita Waitara ili yale yote yaliyoko katika jimbo la Ukonga kama changamoto aende kushirikiana na serikali pamoja na wananchi aweze kuyatatua. Lakini hakuishia hapo. Alieleza namna serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kudhihirisha kwa vitendo ilikwenda kununua ndege. Moja ya ndege zilizonunuliwa ni Dreamer Line 787-7 yenye uwezo wa kubeba zaidi ya watu 260. Haya ni mafanikio makubwa ya serikali ya awamu ya tano ndani ya kipindi cha miaka miwili. Ndege hizi zitasafiri ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakuishia hapo, alieleza na kumwagiza mkurugenzi katika wilaya ya Ilala kwamba mikopo yote iliyotengwa kwa ajili ya vijana itolewe bila riba. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba vijana na kina mama wanapata mikopo kuweza kujiinua kiuchumi. Naye mgombea katika jimbo hili Mwita Waitara hakuishia nyuma, aliwaeleza wananchi wa Ukonga kwamba yuko tayari kutumwa kwenda kufanya kazi ya kuwaletea maendeleo katika jimbo la Ukonga. Alikuwa ameanza hapo nyuma, lakini alikosa nafasi ya kuwaletea maendeleo kwa sababu upande aliokuwepo ulikuwa ni upande usiotaka maendeleo, upande uliowaagiza washindwe kushirikiana na serikali. Akaona la, nafasi pekee ya kuwatumikia wananchi wa jimbo la Ukonga ni kuingia ndani ya Chama cha Mapinduzi chenye sera pamoja na ilani. Mwita Waitara akawasihi wananchi wa Ukonga wasipoteze nafasi hii, bali ifikapo tarehe 16 wote kwa pamoja, wanawake kwa wanaume, washiriki kwenda kumchagua ili achukue changamoto zilizoko katika jimbo hili azipeleke kule kunakohusika na hatimaye ziweze kuondoka. Green TV kwa leo iwashukuru wananchi wa barabara ya Chang'ombe, kata ya Ukonga Mazizini, ambao wameshiriki kwa pamoja katika kampeni hizi za kumnadi mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Tuamini kwamba kesho nayo ni siku Green TV itakuwa hewani kuwaletea matangazo ya moja kwa moja ya kampeni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa leo, alamsiki.